Kila mwenye pumzi, kila uliyemuumba, yule aliye mtoto wako uliyemuita kwa jina lako, majina yetu yameandikwa kwenye viganja na vitanga vya mikono yako. Hivyo hatubahatishi, hatubahatishi, hatuko hapa kucheza mchezo wa bahati nasibu, hatuko hapa kuhisia hisia kwamba huenda upo ama haupo. Tunao ujasiri kwamba tukiomba lolote ndani ya jina lako katika imani, wewe ni mwaminifu sana kutujibu sawasawa na ahadi zako. Jioni ya leo Bwana, tunafungua mioyo yetu, mfalme wa utukufu upate kuingia. Ingia ndani yetu, tengeneza, tutengeneze Bwana. Mioyo iliyopondeka ndio unayoitamani, ile mioyo ya unyenyekevu ndio unayoitamani. Jioni ya leo Bwana, tunakuomba ondoa ile mioyo ya jiwe, kama Yeremia anavyosema, ninaondoa moyo wa jiwe na nitaweka moyo wa nyama. Ndivyo Bwana tunachokitaka katika jioni ya leo. Ondoa ule usugu, ule ugumu wa kutokuamini, ule ugumu wa kutokukupenda wewe. Tunataka tuwe na moyo wa nyama, moyo ambao unapokea, unaofananishwa na udongo mzuri wa rutuba, ambao ukitupa mbegu, mbegu inamea, mbegu inaota, inachipuza matendo mema, inachipuza tunda la Roho, inachipuza mazao mema, inachipuza baraka, inachipuza shuhuda zenye moto, shuhuda zinazojenga, shuhuda zinazoimarisha watoto wako katika nyumba yako. Tumechoshwa na mazoea, tumechoshwa na kubeba mizigo ambayo Bwana wewe mwenyewe ulisema, tueni mizigo, leteni mizigo, leteni mizigo. Na hata jioni leo Bwana, tunaleta mizigo yetu mbele zako, tunaishusha chini chini ya miguu yako. Wewe ndiye uliyemaliza kila kitu. Kalvari kila kitu kilikwisha, Kalvari kila kitu kilikwisha. Hakuna tena deni, hakuna tena kujihukumu, hakuna tena kubeba kisichokuwa cha kwetu. Umesema mwenyewe, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hivyo Bwana, tunatwika fadhaa zetu, tunajitwika fadhaa zetu, tunaweka chini, tunakuletea wewe Bwana, tukisema mtakatifu, wewe ndiye mfalme wa falme, wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Baba wa milele na ndiye mfalme wa amani, wewe ndiye mwanzilishi na unayekamilisha safari ya imani yetu. Hatuwezi peke yetu, ndio maana tunakuitia wewe. Na hiyo umesema na neno lako, yeye aliitia jina la Bwana aache uovu. Tusaidie Bwana, ututenge mbali na kila aina ya uovu, ututenge mbali na maisha machafu, maisha yasiyo na ushuhuda mzuri, ututenge mbali na kila aina ya uchafu, all kinds of infirmity and afflictions, katika jina la Yesu. Ututenge na kila aina ya uchafu Bwana, ututenge na kila aina ya mabaya. Mioyo yetu ikawe misafi, kuishi kwetu kukae safi, ili tupate kuishi kwa haki na utauwa, tupate kuishi kwa haki na utauwa, tupate kuenjoy katika huruma yako, tupate kuenjoy katika rehema zako, tupate kuenjoy katika msamaha wako. Dalili ya msamaha ni nafasi nyingine. Maana ya msamaha ni kupewa nafasi nyingine. Asante Bwana kwa kutupa nafasi hii kuwepo mahali hapa. Tunasema mtakatifu, tamalaki katika ibada hii, onekana katika ibada hii, thibitika katika ibada hii. Tunalitia jina lako Bwana, tunalia kama watoto, tunaomba kama watoto, tunaimba kama watoto, tunashangilia kama watoto, tunakuja mbele zako kama watoto wadogo. Neno lako linasema pokeeni Injili, atakayenipokea mimi kama mtoto mdogo. Inapasa tuamini na tukuamini wewe kama mtoto mdogo. Tuache maswali mengi, tuache ujuaji, tuache kujiona tunafaa, tuache kujihesabia haki. Tuingie kama watoto tukiwa tunaomba haki na tunasihi rehema zako zituendeshe Bwana, maana wewe ndiye unayetuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Wewe ndiye unayetusafisha kwa ajili ya jina lako. Wewe ndiye unayetubariki kwa ajili ya jina lako. Wewe ndiye unayetubadilisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ndiye unayetuinua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, tunaifurahia, tunaishangilia, tunasema Bwana Yesu, arise O Jehovah, let all your enemies be scattered. Inuka Bwana, inuka Yehova, maadui zako washambuliwe. Inuka Bwana, inuka Jehova, tamalaki katika ibada hii, asiwepo mwanadamu yeyote.
Atakayechukua utukufu. Utukufu una wewe, heshima zina wewe, usultani ni wako, enzi na mamlaka ambayo haina mwisho, ufalme na utukufu ni wa kwako wewe. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakusifu kwa dhati ya mioyo yetu. Tunaomba juu ya madhabahu hii ya Mahanaim likawe lango la mbinguni katika ibada hii ya leo, majibu yakatokee, watoto wako wakapokee majawabu, wakakutane na uso wako, kutane na hatima zao, neno lako kwenye msingi wa imani uliotupatia, kwenye msingi wa neema wa Injili wa wokovu ulioweka katika maisha yetu. Tunakuita Mfalme, hatuna jina jingine tulilopewa duniani litupasalo kuokolewa kwalo ila ni jina lako. Linapotajwa jina lako miujiza hutokea. Linapotajwa jina lako unaponya magonjwa yote, unaleta amani, maana wewe ni mfalme wa amani. Tusaidie mfalme wa amani katika ibada ya leo. Yule ndege tai anapaa katika anga la juu, anaenjoy katika mawanda mazuri ambayo Bwana umetupatia, lile anga ambalo adui hana uwezo wa kufika, liko anga ambalo adui hana mabawa ya kusustain katika anga hilo, lakini Bwana, grace yako, neema yako uliyoachilia inatuwezesha sisi watoto wako kufurahi katika anga hilo, kupaa kama tai na kuishi ndani ya wokovu na kuona faida za kukuamini wewe. Jioni ya leo Bwana, unganisha imani yetu, unganisha nia zetu zikuishie wewe. Ondoa Bwana kila fikra zisizofaa. Jioni ya leo Bwana, tunateka nyara kila fikra isiyofaa, kila fikra zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Tunateka nyara kila mawazo, imaginations, thoughts, mawazo na fikra zinazosimama kuondoa ile nia nzuri, kuondoa tafasiri nzuri ya neno. Tunateka nyara kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Shujaa wa Injili walioitwa kwa jina lako, haukuja kupata wafuasi ambao hawajui wanakokwenda. Sisi umetuambia nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama isingelikuwa hivyo ningewaambia hakika. Na umeshatuambia unaandaa makao yetu, na ukasema yeye anipokee mimi, akiniamini mimi, mimi na Baba tunafanya makao ndani yake. Hivyo Bwana, ndani yetu upo wewe, ndani yetu yupo Baba Mungu, ndani yetu uko Roho Mtakatifu. Tuache hivi hivi, tuyumbishwe na chochote katika utukufu wako. Kila tunapolitaja jina lako, at the mention of your name, every knee must bow, every knee bows, and every tongue confesses that you, Christ, you are God. Wewe ni Mungu, wewe unatimiza agano. Katika ibada hii ukatimize agano lako, ukatimize agano lako, ikawe ni kipindi kizuri cha watu kuenjoy katika mawimbi ya utukufu wa Mungu, ikawe ni muda mzuri wa kujiachia mbele za Bwana katika utukufu wake, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru tunapoanza ibada hii, tunasema Mtakatifu, enea katika chumba hiki, enea katika chumba hiki, enea katika viti hivi, enea katika sakafu hii, enea katika madhabahu hii, enea kwa viongozi wetu, enea Bwana katika uimbaji wetu. Tamalaki Bwana kama mvua ishukavyo toka mbinguni mpaka kwenye ardhi, na neno lako la kinywa chako halitarudi bure, ni lazima litimize. Na ndivyo ulivyo, kila anayelitaja jina lako lazima kitu kimtokee. Hivyo Bwana, jioni ya leo hatutataja jina lako bure, tutalitaja jina lako, maana wewe ni mfalme wetu. Tunalitaja jina lako maana wewe ndiye baba yetu. Hatuna baba mwingine, hatuna kiongozi mwingine, tunakuona wewe mfalme. Roho wako aje na mamlaka yako yajae katika chumba hiki, katika jina la Yesu. Badilisha watoto wako hawa wakawe mashujaa wa imani, wakawe nguzo katika kanisa lako, wakawe watu wenye mafanikio katika utumishi wao, katika imani yao, katika ufuasi wao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Magonjwa yakaachie miili yao, masumbufu ya dunia uyatoshe mbali kwa jina la Yesu. Roho za kufuatilia ukaziondoshe mbali, maagano machafu ukabomoe, maana wewe Bwana ndiye mwenye agano letu. Agano letu ni la damu ya Yesu Kristo, hakuna jingine. Utukufu.
Wako katika jina la Yesu. Tunaomba haya tukiamini imekuwa hivyo. Tunapiga makofi mbele zako. Asante kwa kutukaribisha. Asante kwa kutukaribisha. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani siku zote,
Mwa Bwana siku zote za maisha
Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili, oh, zitanifuata mimi nyumbani
mwa Bwana
siku zote
za maisha.
Weka ahadi, sema nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote.
Weka ahadi katika ulimwengu wa roho. Sema tena, oh, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Inua mikono yako juu kabisa, mwambie unastahili.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili kuheshimiwa.
Unastahili Yesu kuheshimiwa.
Unastahili. Unastahili kuabudiwa. Oh, unastahili, unastahili kusujudiwa. Unastahili, unastahili. Mwambie tena, unastahili,
Unastahili kuabudiwa.
kuabudiwa, Kusujudiwa.
Yesu kusujudiwa.
Oh, unastahili Baba kuheshimiwa.
Unastahili Kuheshimiwa.
Unastahili. Mwambie unastahili.
Unastahili.
Oh, unastahili. Yeah, unastahili. Kwa mara ya mwisho mwambie unastahili. Pungia mikono mwambie
Sema unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa nyakati zote na majira yote, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Yesu Kristo, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Bwana Yesu, unastahili. Moyo wangu jioni ya leo unatamka ndani ya moyo wangu ya kwamba unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa. Bwana, jioni ya leo ninasema unastahili kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye mali zangu. Wewe unastahili Bwana Yesu, wewe unastahili Bwana Yesu, wewe unastahili Bwana Yesu, Wewe unastahili Bwana Yesu. Kuanzia sasa ninaazimisha jina lako, maana jina lako ni ngome yangu, maana jina lako ni ushujaa wangu, maana jina lako ni ngome yangu, maana jina lako ni utayari wa moyo wangu. Baba, ninaruhusu nguvu yako sasa ikae pamoja nami, ikaniongoze sawasawa na mapenzi yako, ikawe pamoja nami e Bwana. Ninaomba upendo wako na neema yako iwe pamoja nami kuanzia mwanzo wa ibada hii ya jioni ya leo, ikaniambatanishe na neema zako, nikaambatanishwe na neema yako Bwana, nikaambatanishwe na neema yako Bwana. Ninaomba jioni ya leo, ninaomba jioni ya leo e Bwana, nisitoke kama nilivyoingia. Baba, ninaomba upendo wako ukanizunguke, ukanizunguke huku na huku, huku na kule Bwana. Ninakaribisha neema yako, ninakaribisha neema yako Bwana, ninaikaribisha neema yako. Hebu ikaribishe neema ya Bwana, mwambie Bwana jioni ya leo, jioni ya leo Bwana, ninaomba upendo wako huku na huku nizunguke, neema yako Bwana inizunguke kama mawimbi, inizunguke Bwana jioni ya leo, kwenye ardhi yangu, kwenye majira yangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye viwanja vyangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ardhi weza kunipa. Ninaomba upendo wako ukatawale Bwana, ukatutawale Bwana, ukatutawale Bwana, ukatutawale Bwana, ukatutawale Bwana. Jioni ya leo wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa urejesho Baba. Jioni ya leo natamka, maana nakuamini Bwana, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa urejesho kwenye ile ardhi ambayo ilikuwa inapitiwa na mambo yasiyokuwa na neema yako Bwana. Ninaomba neema ya upendo wako, urejesho wako uka pamoja nami, ukawe pamoja nami, ukawe pamoja nami e Bwana. Jioni ya leo upendo wako e Bwana, naomba upendo wako utuzunguke kama mawimbi, kama mawimbi. Hebu imba wimbo huo kutoka ndani ya moyo wako. Imba wimbo huo kutoka.
Piga makofi. Wa wa. Tutaimba kwa furaha. Haleluya. Huku na huku,
Kama mawimbi,
oh, upendo wa Yesu wanizunguka huku na huku,
kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
upendo wa Yesu, oh, kila ninapotembea, oh,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
hata niwapo nimelala,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
oh, oh, huku na huku,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
huku na huku,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
hata nikiwa ninatembea upendo
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
wanizunguka, hata nikiwa nimelala,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
oh,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
nikiwa kazini kwangu,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
oh, hebu piga makofi kidogo tusikie. Wa wa vigelegele vya shangwe huku na huku,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
upendo huku na huku,
Kama mawingu, kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
oh, upendo nikiwa ninamsifu,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
aha, oh, huku na huku,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
oh, huku na huku,
Kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
hata siku ya leo kama mawimbi,
Yesu Kristo. Pongeza kwa ajili ya upendo wa Yesu kukupenda na kukuweza kukuwezesha kukupa neema ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya siku ya leo, maana siku ya leo ni siku ya kupokea neema yangu na baraka zangu kuanzia sasa, maana naliamini neno lako. Neno lako ni hakika ndani yangu na ni uzima ndani yangu. Bwana Yesu, nakutumaini wewe, nakutumaini wewe, nakutumaini wewe. Ninaliamini neno lako ni hakika, ni hakika na linawezekana. Kila jambo uliloliahidi litatimizwa sawa sawa na ulivyosema, katika jina lako takatifu. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ninafungua kila lango langu la baraka, lango langu la neema, lango langu la neema, la baraka, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani. Kuanzia sasa nairuhusu damu yako ipite eneo hili, ipite kwenye mwili wangu, ipite kwenye hatua zangu. Kuanzia sasa iniweke huru kwa jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu, maana uko pamoja nami jioni ya leo, jioni ya leo. Hebu nyoosha mikono yako juu, sema Yesu Kristo. Sema tena Yesu Kristo. Sema tena Yesu Kristo. Sema tena Yesu Kristo. Ninakuomba Baba, jioni ya leo, jioni ya leo, maisha yangu yawe huru kuanzia tarehe ya leo. Baba, maisha yangu yawe huru, yatoke kwenye maagano, maagano ya ardhi, maagano ya bahari, maagano ya anga, maagano ya nchi kavu, maagano ya majeshi ya pepo wabaya, maagano ya wachawi, maagano ya waganga, maagano ya wachawi. E Baba uliye mbinguni, kuanzia sasa ninaomba kila kilichonishikilia kwenye ardhi hii niliyoikanyaga, kama mikono yangu nilivyoinyoosha kwa ishara ya kusalenda mbele za macho yako, ninaomba siku ya leo niniachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe agano uliyekaa kwenye anga, ukawa shahidi, ukawa shahidi, shahidi wa ardhi, isikie sauti ya Bwana na kuagiza, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia kazi, achia kibali, achia uzima, achia afya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na kivuli cha mwili wangu, cha mwili wangu. Ardhi imebeba kivuli cha mwili wangu. Ewe ardhi, umebeba kivuli cha mwili wangu, cha afya yangu. Naongea na wewe, wewe ardhi uliyeletewa mwili wangu, kazi yangu, afya yangu, ukanena balaa, ukanena mauti, na kuagiza siku ya leo, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia familia yangu, achia kazi yangu, achia afya, achia nyumba, achia watoto, achia afya kwa damu ya Yesu, achia fedha, achia fedha, achia fedha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi za mashtaka kwa ajili ya kazi ninayofanya, kwa jina la Yesu na kuamuru leo kila mashtaka yaliyozikwa kwenye ardhi niliyojenga, kwenye kiwanja nilichonunua, ninaamuru leo kila mashetani yateketee, yateketee, yateketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila aliyechota mchanga akanizika, akazika maisha yangu, akazika kazi yangu, akazika biashara yangu, akazika watoto wangu, akazika huduma yangu, akazika Sasa ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, achia maisha yangu, achia baraka, achia malango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, umefungua kinywa, umefungua kinywa na umemeza maisha yangu, umemeza kazi yangu, umemeza watoto wangu, umemeza biashara, umemeza miradi, na kuagiza leo kwa damu ya Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Naongea na ardhi, ardhi iliyopelekwa picha yangu, picha yangu, picha ya kazi, picha ya kiti, picha ya afya, picha ya afya. Kuanzia sasa, popote pale ilipozikwa picha yangu kwa jina la Yesu kwenye ardhi, wewe ardhi uliyeshikilia maisha yangu kupitia picha ya afya yangu, ya mwili wangu, ya nyumba yangu, ya biashara yangu, kuanzia sasa, wewe ardhi uliyefukia, uliyezika mazao yangu, uliyezika furaha yangu, kwa jina la Yesu, na kuagiza leo, laana yoyote iliyotamka kufukiwa kwenye maisha yangu, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu, wewe ardhi, na kuagiza, na kuagiza, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi ya wachawi, wewe ardhi ya wachawi, unayenena, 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 unanena uchawi sehemu niliyojenga kwa jina la Yesu, huo uchawi na utoesha, na utoesha kwa jina la Yesu. Wewe uchawi, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Wewe roho ya magonjwa sehemu nilipojenga na kuagiza, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyotamkwa kwenye ardhi ya malango yangu ya afya, malango yangu ya ardhi ya kuleta maisha bora, kuanzia sasa na yakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa maisha yangu nayafungua kwenye ardhi ninayoishi, ardhi niliyozaliwa, ardhi ya baba yangu, ardhi ya mama yangu, chochote kile ambacho kimenenwa, ambacho kimetamkwa kwenye kaburi la baba, la bibi, la babu, la shangazi, la mjomba, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi uliyesema na mimi nitafuata kama vile walivyokufa wengine, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kazi mliyopanga ife, haitakufa kwa jina la Yesu. Huo mradi mliosema kwamba utakufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Natamka siku ya leo, ninaamuru afya iliyozikwa kwenye ardhi kuanzia sasa, na iamuru iamke, amka, amka, amka. Huduma yangu iliyozikwa kwenye ardhi ya baba yangu, ya mama yangu, na iamuru hiyo huduma iamke kwa jina la Yesu. Amka, amka, amka kwa jina la Yesu. Hiyo biashara iliyokuwa imezikwa kwa laana na mamlaka, kwa jina la Yesu, na amuru leo maisha yangu ya biashara ya amke, ya amke, ya amke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na amuru, na amuru hatua za maendeleo kwa damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi ninayokaa, na amuru hizo hatua za kuamka kibiashara kuanzia sasa. Amka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyema, vitu vyema Ambavyo Bwana alivibariki kwenye ardhi ya baba yangu, ya mama yangu, vitu ambavyo vilibarikiwa kwenye uzao wa baba yangu, vilivyokuja kwa mpango wa Mungu, shetani akaiba, shetani akaenda akazika kwenye ardhi ya laana. Kuanzia leo nakomboa, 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 nakomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kuanzia sasa mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu kuanzia sasa na hata milele. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Natangaza kwenye ardhi niliyozaliwa, natangaza kwenye mwili niliyozaliwa, natangaza kwenye mwili wa mama nilipozalika, kwenye kiuno, kwenye viuno wa baba yangu. Siku ya leo, enyi mashetani mnaosema mna uhalali na maisha yangu, siku ya leo ninatamka hamna uhalali, hamna uhalali. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, nimekombolewa kwa kupigwa kwake Yesu Kristo. Kuanzia sasa, asante Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame. Tuimbe sote. Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Milima yote, e Bwana,
Nipandishe.
e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Mbele naendelea, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, sikie e Bwana, nipandishe, e Bwana, e Bwana, niinue, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame milima yote. Sina tamaa, sina tamaa, nikae mahali, mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao, e Bwana, e Bwana, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, nisikae, nisikae duniani, duniani, asumbuapo, asumbua shetani, na tazami ya mbinguni nitafika kwa imani, e Bwana, e Bwana, oh, niinue Nipandishe E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
E Bwana,
E Bwana,
nipandishe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nasikia kuomba tu, yaani nasikia kuomba tu. Amen. Yaani nasikia sauti ya kuomba tu. Amen. Nashindwa kujizuia. Amen. Jua bora kumsikiliza Mungu kuliko kusikiliza akili yangu. Amen. Ni vema utii. Hebu tusogee hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele.
Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Wakati unaposogea hapa mbele, ni nini umekuwa ukifanya kwenye ardhi hiyo uliyo nayo? Ni vitu gani unafanya kwenye maisha yako haviendi? Wakati unapokuja hapa mbele, uje na vile ambavyo ulikuwa ukivifanya kwenye ile ardhi. Aidha ni ardhi ya baba yako, aidha ni ardhi kwa mikono yako. Kuna ile ulimwengu wa roho, yamkini tayari kuna umiliki ulishatokea. Yamkini tayari kulikuwa na magomvi yalishawahi kutokea, kukatamkiwa laana, kukatamkiwa kwamba mtu yeyote atakayehamia nyumba hii watakuwa walevi. Ndio maana kuna mtu yuko hapa hapa, toka ameingia kwenye hilo eneo, maisha ya familia yake ikabadilika kuanzia hapo. Kuna mwingine toka amenunua eneo lile, eneo hajaweza tena kurudi tena kwenye lile eneo, kwa sababu lile eneo mara zote limekuwa likifanya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachohitaji ni kwamba ni kupeleka hoja mbele zake, na unapokuwa unaomba maanisha kabisa kwamba kila ulichokuwa ukifanya hakiendi, leo uko mbele ya madhabahu na kishtaki. Amen. Naomba tamka kutoka ndani ya moyo wako, tamka kwa hasira kama wao usiku wa manane wanavyokutoa na kukuchezea kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele, sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako, niko mbele ya madhabahu yako, ninakuomba Bwana Yesu, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya eneo langu, ndani ya kiwanja changu, ndani ya ardhi yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi ya biashara, kwenye ardhi ya kazi, kwenye ardhi ya mapato, kwenye ardhi ulioamuru baraka juu yangu, kwenye ile ardhi ulioamuru uzao juu yangu, kwenye ile ardhi ulioamuru matunda mema. Leo naongea na hiyo ardhi Baba, siku ya leo, ile ardhi, jambo lolote lililotamkwa kwenye hiyo ardhi kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hiyo ardhi, chochote kile kilichotamkwa ndani ya hiyo ardhi, mchana wa leo, mchana wa leo, wa jioni ya leo, kuanzia sasa ninatamka, ninatamka kwa damu yako, kwa damu yako, natamka kwa damu yako, mauti yoyote, mauti yoyote, Kifo chochote, laana yoyote, kifo chochote, laana yoyote iliyotamkwa na wachawi na waganga, siku ya leo ninaamuru wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi uliyotamkiwa na wachawi wa mtaa kwa mtaa, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi uliokunywa damu, damu ya mateso, damu ya mateso, wewe ardhi, wewe ardhi ya upande wa baba, isikie sauti ya Bwana, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi uliyeapa mapooza kwenye maisha yangu na kuamuru leo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia kazi, achia kazi, achia huduma, achia kiwango cha baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea na sadaka, sadaka, sadaka zote zilizotolewa kwenye ardhi, kwenye ardhi inayoishi. Wewe sadaka, sadaka ya wachawi, ya wachawi iliyotolewa kwenye ardhi niliyojenga. Wewe sadaka, sadaka ya kuzimu uliyotolewa kwenye nyumba yangu nilipojenga kwa damu ya Yesu. Wewe sadaka, sadaka uliyotolewa kwenye ardhi, sadaka ya kuchinja, sadaka ya manukato ya giza, teketea kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe sadaka ya utasa, wewe sadaka uliyetolewa kwenye ardhi ya mama, wewe sadaka uliyetolewa kwenye ardhi ya shangazi, wewe sadaka uliyetolewa kwenye ardhi niliyonunua, sadaka ya mauti, sadaka ya hasara, naongea nayo kwa damu ya Yesu. Wewe sadaka ya hasara, achia nyumba, achia kazi, achia watoto, achia nyumba, achia maendeleo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi unanena mapooza kwa damu ya Yesu. Hayo mapooza na yaharibu, hayo mapooza na yateketeza kwa damu ya Yesu. Wachawi wote waliosema mabaya kwenye ile ardhi ninayoishi kwa damu ya Yesu, naongea leo na mashetani, naongea leo na majini, naongea kwa damu ya Yesu, naongea leo, achieni ardhi yangu kwa damu ya Yesu, achieni malango, malango ya uzaliwa wangu, uzaliwa wa kwanza, uzaliwa wa pili, uzaliwa wa tatu, uzaliwa wa nne, uzaliwa wa tano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaamuru waliosema nitawazika watoto wangu kwa jina la Yesu, sitazika, sitazika, sitazika kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, biashara yangu, waliotamka eti ya kwamba kwenye biashara nitaizika, kwa jina la Yesu sitazika kazi, sitazika biashara, sitazika watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ardhi unayepokea maovu, wewe ardhi unayepokea maovu ya kishetani kwenye kazi yangu, unayeleta uzito kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi ya babu, wewe ardhi ya babu uliyeapa, wewe ardhi ya babu, wewe ardhi ya babu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe ardhi uliyekula kiapo makaburini, uliyekula kiapo porini, uliyekula kiapo porini, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Achia uchumi, achia kazi, achia watoto, achia ndoa, achia amani, achia biashara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto kwenye kila pembe, na uwasha moto kwenye ardhi ya baba, kwenye ardhi ya baba, kila laana, kila laana, laana ya kichawi, laana ya kiganga, laana ya kipepo, laana ya kuzimu, Kwenye ardhi yangu na uchemsha moto, na uchemsha moto, na uchemsha ardhi, na uchemsha ardhi kwa moto, kwa moto Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyosimama kwenye ardhi, wewe madhabahu uliyosimama kwenye ardhi, ardhi ya baba, ardhi ya mama, kwa jina la Yesu na kuamuru leo, fungua maisha yangu, fungua hatua zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka leo, natamka leo, wewe ardhi, wewe ardhi uliyeshikilia ufahamu, uliyeshikilia watoto, uliyeshikilia watoto, umeshikilia ndoa, umeshikilia ndoa, umeshikilia furaha ya ndoa, umeshikilia watoto wangu, na kuagiza leo, na kuagiza leo, na kuagiza leo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeshikilia nyumba, umeshikilia nyumba, simalizi hilo eneo. Mashetani wamesimama, mashetani wamesema ya kwamba na uhalali. Natamka kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, mashetani, mashetani walinzi mliosimama kwenye hiyo ardhi, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto. Mashetani, mashetani ya madeni, mashetani ya madeni yaliyosimama kwenye hiyo ardhi, kwa jina la Yesu, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa neno la Mungu ni moto la naachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto mahali popote pale mashetani walipotengeneza ngome, ngome ya madeni, ngome ya ulevi, ngome ya ukahaba, kwa jina la Yesu, ngome ya kupoteza mali, ngome ya madeni, kwa jina la Yesu nateketeza wewe ardhi, wewe ardhi uliyomwaga damu, damu ya damu, damu ya bibi, damu ya mjomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia malengo, achia malengo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na washa moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 nateketeza, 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 nateketeza. Omba kwa imani, teketeza, teketeza. Omba kwa imani, omba kwa imani, teketeza kila aina kilichozikwa kwenye hiyo ardhi yako. Yamkini hiyo ardhi unayoishi wachawi walishajenga ngome. Yamkini hiyo kiwanja ulichojenga wachawi walifanya makao, wakaweka nyumba yao, wakaweka boma lao, kwa jina la Yesu. Yale mavichindo unayoona usiku kuna maagano pale, kwa jina la Yesu. Yale maagano, yale maagano nateketeza kwa jina la Yesu. Naondosha bendera, bendera za kijinga, madhabahu, madhabahu za bendera za kishetani kwenye hiyo ardhi. Wewe laana, wewe laana ya damu, wewe laana ya mauti, wewe laana ya fedha, wewe laana ya maneno, kwa jina la Yesu, achia eneo langu, achia ardhi yangu, achia ardhi yangu, achia ardhi yangu, achia ardhi yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakomboa mashariki, nakomboa magharibi. Omba kwa imani, komboa vitu vyako, komboa maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo. Zunguka kiwanja chako, zunguka nyumba yako, zunguka nyumba yako. Yamkini umejenga, yamkini hujajenga, lakini kwenye ile ardhi kuna mashetani yanamiliki lile eneo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nazunguka eneo lote, nazunguka eneo lote naloishi mimi, ikiwa ni sehemu ya biashara nazunguka kwa moto, ikiwa ni sehemu ya kazi nazunguka kwa moto ile ardhi, naiteka kwa damu ya kondoo, naiteka, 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 naiteka kwa damu ya kondoo, naiteka kwa jina la Bwana wa majeshi, naiteka, naiteka ardhi, naiteka ardhi, naiteka ardhi, naiteka ardhi, naiteka ardhi ya mashariki, ya magharibi, ya kusini, naiteka, naiteka, naiteka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi uliyoshikilia hiyo biashara, hiyo kazi, hao watoto, hiyo nyumba, hiyo biashara, hiyo elimu, kwa jina la Yesu, achia malango, achia malango hayo, achia malango hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalipua, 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 nalipua kila roho, nalipua kila mashetani waliokuwa wamesimama siku ya leo. Omba kwa imani, omba mwenyewe, omba mwenyewe, shambulia chochote kile ambacho kimewekwa kama angalizo, kama sheria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sambalea, sambaratisha, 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 sambaratisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kusambaratisha, endelea kuteketeza kila.
Kilichopandwa kwenye ardhi yako endelea kuteketeza leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yale mapando yaliyopandwa kwenye ardhi yaharibike yote, yaharibike yote, yaharibike yote. Haribu mapando ya kichawi, wanakuja kwenye ardhi yako, wanafanya vitu vyao vya uharibifu. Leo achilia moto ardhi ile, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto. Wasikanyage wachawi pale, wasikanyage waganga pale, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nauwasha moto kwenye ardhi hiyo, naachilia moto leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Walichokiweka leo kiwake moto, walichokipanda leo kiwake moto. Mazingizo kwenye ardhi ya nyumbani kwangu, naachilia moto leo kwa damu ya Yesu, kwa Yesu Kristo. Wachawi wanafanya vikao nyumbani leo, nawateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Hamtokanyaga eneo langu la nyumbani, hamtokanyaga. Waambie, waambie, iwe mwisho leo. Kuchezea biashara yako iwe mwisho. Ardhi ya biashara imekombolewa, ardhi ya kazini inakombolewa, ardhi ya nyumbani inakombolewa, ardhi yoyote mahali popote leo inakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wamefunga biashara, walifanya vitu vyao kwenye ardhi ile, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Inakombolewa ardhi ya biashara, ardhi ya kazini, ardhi ya nyumbani, ardhi ya kijijini. Nakomboa leo kwa damu ya Yesu, nakomboa leo kwa jina la Yesu. Leo nakomboa ardhi ya nyumbani, nyumbani kwangu naikomboa, kazini kwa mume wangu, kazini kwa mke wangu, nakomboa ardhi ile kwa damu ya Yesu Kristo. Leo naikomboa, leo naikomboa, leo naikomboa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naharibu kila uchawi, kila kafara iliyotolewa, damu iliyomwaga. Wamemwaga damu kwenye ardhi izae mapooza, wamemwaga damu, damu ya kuku na isambaratisha, damu ya ndege na isambaratisha, damu za wanyama, kila kafara, kila sadaka iliyotolewa kwenye ardhi leo nainyamazisha kwa damu ya Yesu, leo nainyamazisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe ardhi, wewe umefungua kinywa kufunga maisha yangu, kufunga uchumi wangu, napiga kinywa chako na kichoma moto kwa damu ya Yesu. Kinywa cha ardhi nakifunga, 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 nakifunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kinywa chochote kile kutamka mabaya kwenye ardhi leo napitisha moto, leo napitisha moto, leo napitisha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunauwasha moto wa Yesu Kristo, tunauwasha moto wa Roho Mtakatifu. Mahali popote waliponifunga, wamefunga hatua zangu kwenye ardhi. Nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu. Hatua iliyoifunga kwenye ardhi popote pale, alichukua mchanga, alichukua unyayo, akanifunga kwenye ardhi. Leo nakomboa hatua, komboa hatua zangu sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Komboa hatua za watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Hatua ya biashara, hatua ya kazi, hatua iliyofungwa leo tunakomboa kwa damu ya Yesu. Leo ninakomboa kwa damu ya Yesu hatua za ndoa, hatua za baraka, hatua ya uzao iliyokamatwa kwenye ardhi. Jioni ya leo ninakomboa hatua zangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa njia zangu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakomboa biashara kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakomboa, nakomboa, nakomboa kwa damu ya Yesu. Hatua yangu iliyokamatwa leo ninaikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara iliyofungwa naiuisha tena, biashara iamke, biashara iamke, biashara iamke, kazi iamke, kazi iamke, afya iamke. Naiamsha biashara walioichezea wachawi, wamechezea waganga, wamechezea mizimu. Jioni ya leo ninayo mamlaka ya jina la Yesu ya kutegua mitego waliotega kwenye ardhi, mitego ya kichawi naitengua leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mtego wewe, teguka, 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 teguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtego walionitegea kwenye ardhi jioni ya leo ninaukata, ninaukata, ninaukata. Kata mtego huo, kata mtego huo, kata mtego huo. Kata, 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 kata mtego huo. Mtego wa magonjwa kwenye ardhi leo tunakata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mitego kwenye ardhi wametega watoto wangu leo naikata mitego hiyo. Kata kwa jina la Yesu. Kata juu ya watoto wako, kata juu ya mume wako, kata juu ya mke wako, kata juu ya biashara, kata juu ya kazi. Mitego ya kichawi kwenye ardhi ya maisha yangu leo naitangua, leo naitangua kwa jina la Yesu. Nakamata upanga, nakamata upanga, nakamata upanga, na kwenda kufyeka ile mitego aliyoweka, naifyeka yote kwa jina la Yesu. Fyeka mitego yao, fyeka, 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 fyeka mipango yao, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, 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 teketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninafyeka kila mtego kwenye eneo langu la biashara, na ufyeka leo. Eneo langu la kazi na ufyeka leo. Kwenye kile kiwanja nilichonunua nafyeka mitego ile, naifyeka yote kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye ardhi inayojenga naifyeka mitego yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naifyeka, naifyeka mitego, mitego leo naifyeka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila roho iliyopandwa Leo inyamaze, leo inyamaze kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, nyamazisha, nyamazisha, nyamazisha hiyo damu, nyamazisha hiyo sadaka, nyamazisha hiyo kafara, inyamaze kimya, ili umiliki ardhi ile, umiliki biashara ile, umiliki kazi ile, umiliki kiti chako. Nyamazisha hiyo sauti kwa damu ya Yesu, inyamaze, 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 inyamaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti yoyote kwenye ardhi popote pale, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, nyamaza kimya. Sauti za mapepo, sauti za majini, sauti za mizimu, sauti za wachawi kwenye ardhi, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Hamtapindisha maisha yangu, hamtapindisha uzao wangu, hamtapindisha biashara, hamtanipindisha. Nasema nyamaza kwa jina la Yesu, nasema nyamaza kwa damu ya Kristo. Hamtapindisha hatua zangu, nakataa kwa damu ya Yesu. Hamtapindisha chochote leo, nakataa mipango iliyopangwa kwenye ardhi ili niaibike, hiyo aibu nairudisha juu yao, iwapate wenyewe. Sitaaibika mimi, wala mume wangu, wala watoto wangu, wala kazi yangu, wala biashara haitaaibika. Aibu kwenye ardhi leo ninaikataa kwa damu ya Yesu. Aibu kwenye ardhi leo naikataa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sitaaibika kwa damu ya Yesu. Mume wangu hataaibika, watoto hawataaibika, kazi haitaaibika, elimu haitaaibika. Naikataa aibu iliyopangwa kwenye ardhi, eti niaibike mwezi huu. Naikataa, kataa, kataa, kataa mipango ya kuaibika. Wewe hautaaibika kazini. Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa aibu iliyopangwa, iliyoandaliwa ije juu yako. Tunaikataa leo, tunaikataa leo, tunaikataa leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aibu yoyote iliyopangwa kwa ajili yako inyamaze, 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 inyamaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Pige Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayamtoshi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya maombi utapoyafanyia kazi kweli, utaona vitu vikirejea kwako kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi iliyopelekewa damu yangu, ardhi iliyopokea fedha zangu, mali zangu, na amuru, ewe ardhi uliyopelekewa maisha yangu, kazi yangu, na kuamuru leo, achia kazi yangu. Wewe ardhi unayenena mapooza, kwa jina la Yesu, na kuagiza siku ya leo, wewe ardhi nimekukanyaga, uko chini ya nyayo zangu, na kuagiza achia kazi yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia afya yangu, achia biashara yangu, achia mazingira ya mafanikio yangu kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi ya nyumbani niliyozaliwa, wewe ardhi ya kichifu, wewe ardhi ya mila, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, tapika maisha yangu, tapika malango yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika kwenye moyo wako, naomba haya maneno yatamke kwa uaminifu, maana hapa ndipo kwenye ukombozi wako. Tamka maneno haya kwa sauti ya kumtisha adui na kukuachia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe ardhi, wewe ardhi, naongea na wewe, ninaamuru leo hatua zangu ambazo umezikamata kwa maneno ya watu, kwa maneno ya wachawi, kwa maneno ya laana, siku ya leo naongea na wewe ardhi na aliyekuletea maisha yangu, wewe ardhi, na kuamuru, achia miguu yangu, achia hatua, achia nyumba, achia uzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa damu ya Yesu. Ninaongea na wewe ardhi uliyeletewa picha ya biashara yangu, picha ya ndoa yangu, picha ya mwili wangu, naongea na wewe, wewe ardhi, achia mwili wangu.
Achia maeneo yangu ya baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi uliyeapa, uliyeapiwa kwa maneno ya makaburi ya mwaka hadi mwaka, kuanzia sasa sitazika, sitakufa, familia yangu haitakufa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naing'oa ile mauti iliyofungamanika na mwili wangu, ile mauti ya hasara, ile mauti ya mapooza, na yeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na yeyusha, na yeyusha kamba, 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 kamba za hasara, kamba za mauti, sanda za ukoo, sanda zilizotajwa kwenye ardhi na familia na watu wa ardhi hiyo, kwa jina la Yesu natamka mabalaa yote yaliyotamkwa kwenye hiyo ardhi inayoishi, hayo maneno yatoke, hayo maneno yatoke, yaachie malango yangu, malango yangu ya furaha, malango yangu ya kipato, malango yangu ya kujenga, malango yangu ya kujenga na kumaliza nyumba kwa jina la Yesu. Mimi nakataa, nakataa kuanza jambo na kuto kumaliza kwa jina la Yesu. Wewe roho, wewe roho uliyesimama kwenye hiyo ardhi ukashikia maisha yangu, ukashikia maisha yangu, ukasema mtu huyu atajenga, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi uliyeapa hicho kiapo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote walipochota mchanga wa nyayo zangu, wakaenda wakakaanga, wakaenda wakaapa, kwa damu ya Yesu, yoyote yule aliyechota mchanga wa ardhi yangu, wa ardhi yangu, aliyechota mchanga wa nyayo zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe uliyechota mchanga wa biashara yangu, naongea na wewe kwa damu ya Yesu. Wewe uliyechota mchanga wa maendeleo ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, naongea na hiyo ardhi. Wewe ardhi uliyechotwa mchanga, naongea na wewe na kuongea na wewe kwa jina la Yesu, na kuamuru leo, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Na kile chumba walichoniweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na amuru sasa mwili wangu, mwili wangu ugeuke kuwa moto kwa jina la Yesu. Hebu geuza mwili wangu sasa kuwa moto kwa jina la Yesu. Na geuza mwili wangu kuwa moto, na geuza mwili wangu kuwa moto, na geuza mahali popote mliponilaza, mahali popote mliponiweka, mahali popote mlipoweka kazi yangu, naigeuza kuwa moto, naigeuza kuwa moto kwa jina la Yesu. Naigeuza kuwa moto, naigeuza kuwa moto, naigeuza kuwa moto. Hebu geuza kazi yako kuwa moto, geuza mwili wako kuwa moto, kivuli chako, kivuli chako kuwa silaha za Bwana tena za kivita kwa jina la Yesu. Nageuza kivuli changu kiwe silaha za Bwana tena za kivita, na kwenda kwenye hiyo ardhi walionilaza, na amuru kivuli kile kigeuke kuwa moto, kile kivuli walichochota kigeuke kuwa moto kwenye hiyo ardhi ya baba, kwenye hiyo ardhi ya mama, kile kitovu ambacho kimetoka kwenye tumbo langu, na geuza kile silaha za Bwana tena za kivita, zivunje lile hekalu, ivunje ile madhabahu, ivunje ile ugano, ivunje ile agano, ivunje ile agano, agano la ardhi, agano la ardhi ya baba kwa jina la Yesu. Tamka kwa imani, amuru leo hicho kitovu chako kina uwezo wa kugeuka ulimwengu wa roho. Amuru hicho kitovu chako saa hii, majira haya, kwenye ile ardhi ilipozikwa, kigeuke kuwa mshale wa moto, kigeuke kuwa mshale wa moto, kigeuke kuwa radi ya moto, kiteketeze, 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 kiteketeze kila kifungo, iteketeze kwa jina la Yesu, iteketeze ile mauti, iteketeze kile kifo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nageuza mwili wangu sasa kuwa radi ya moto, nageuza kivuli changu kuwa radi ya moto, nageuza hatua zangu kuwa rungu la Bwana, nageuza macho yangu kuwa miale ya moto kwa jina la Yesu, nageuza ulimi wangu kuwa radi inenayo katika jina la Yesu. Nageuza nywele zangu ziwe panga, ziwe panga, ziwe panga, ziwe panga, ziwe panga, ziharibu mpango, ziharibu mpango wa ardhi ambao umenena, ambao umenena, ambao umenena kaburini kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amuru leo, amuru leo, amuru mwili wako ugeuke kuwa silaha za Bwana tena za kivita mahali popote. Amuru ya biashara igeuke silaha za Bwana tena za kivita. Mtu yeyote aliyekuweka, aliyezika hiyo biashara, aliyeiba hiyo biashara akazika, amuru leo hiyo biashara igeuke kuwa panga za moto, igeuke kuwa rungu la Bwana, igeuke kuwa silaha za Bwana katika jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, naifuatia jeshi, naifuatia jeshi, jeshi la uharibifu iliyochukua hatua, iliyochukua huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na uwasha moto, na uwasha moto kwa jina la Yesu. Na igeuza damu yangu, ile damu ambayo wamechukua kwa njia ya kunikata, na igeuza sasa, na igeuza sasa, igeuke kuwa damu, igeuke kuwa damu, igeuke kuwa damu ya Yesu, igeuke kuwa damu ya Yesu, igeuke kuwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, endelea kugeuza mwili wako wote uwe moto, mwili wako wote uwe moto, mwili wako wote uwe moto. Hakuna mtu atakayechukua kivuli chako mahali popote. Hakuna kivuli kinachobaki kwenye ardhi mahali popote pale kichukuliwe. Geuza mwili uwe moto, miguu yako leo iwe moto kwa jina la Yesu Kristo. Hatua zako leo ziwe moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mikono iwe moto kwa damu ya Yesu Kristo. Utosi wako uwe moto leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwili wote uwe moto, mwili wote uwe moto. Hakuna atakayekuloga kwenye ardhi hii. Leo wewe ni moto, leo wewe ni moto, leo wewe ni moto. Hautorogwa, hautorogwa na yoyote. Hata akichukua nyayo zako, hizo nyayo ziwe moto, hizo nyayo ziwe moto, hizo hatua ziwe moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nageuka na kuwa moto, nageuka na kuwa moto, nageuka na kuwa moto. Moto na kuwa moto, na kuwa moto leo. Afya yangu ni moto, damu yangu ni moto, tumbo langu ni moto, miguu yangu ni moto, mwili wangu wote leo ni moto, leo ni moto. Nageuka, mimi sio yule mlioniloga siku zote kwenye ardhi ya nyumbani kwetu. Nimekataa leo, ni mtu mwingine mimi, ni mtu mwingine mimi. Nageuka kuwa moto. Afya yangu hii leo inakuwa moto, vidole vya miguuni ni moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hatua zangu ni moto, nyayo za miguuni leo naweka moto, naweka moto, naweka moto. Ardhi sikia, sitaloga kwenye ardhi yoyote popote pale, nageuka na kuwa moto. Mimi ni moto, leo ni moto, leo ni moto. Naweka moto, naweka moto kwenye miguu yangu, miguu iwe moto, hatua za miguuni ziwe moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naongea na ardhi ya nyumbani, ewe ardhi ya nyumbani, leo nakugeuza uwe moto, geuza ardhi iwe moto, iwe moto, iwe moto. Wasikae vikao kwenye ardhi yako, iwe moto leo. Ardhi ya ofisini kwako, geuza iwe moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ardhi ile kwenye eneo la biashara leo iwe moto, leo iwe moto. Hawatakaa vikao pale vya uharibifu kwa ajili yako, hawatakutanika pale kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nageuza kuwa moto ardhi yoyote mahali popote inaonena mabaya juu yangu, na igeuza iwe moto, haitonena tena, na igeuza iwe moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe ardhi wewe unanena mafarakano, leo nakugeuza uwe moto, hutonena uovu tena kwa damu ya Yesu. Hutonena umasikini, hutonena madeni, hutonena hasara. Ardhi sikia wewe, hautonena yale maneno mabaya yanaonena kwenye ardhi, yanyamaze yote kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi nyamaza kimya, mimi sio yule, mimi sio yule, ni mtu mwingine. Nageuzwa na Yesu na kuwa moto, na kuwa moto. Watoto wangu hamtawagusa, na wageuza kuwa moto. Mahali popote watakapopita, hatua zao ziwe moto, hatua zangu ziwe moto, hatua zangu ziwe moto, hatua zangu ziwe moto, hatua zangu ziwe moto. Hazitonaswa na mitego kwenye ardhi. Nimekataa leo, nimevunja leo kwa damu ya Yesu. Kila mtego mliotega na kanyaga kwa moto. Miguu yenye moto inakanyaga ardhi, hebu kanyaga ardhi hiyo, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga hiyo ardhi kwa damu ya Yesu Kristo. Leo na kanyaga, leo na kanyaga, kila nitakapopita leo ninauacha moto. Umeacha alama, sasa leo utaacha moto, na uacha moto. Nitakapokanyaga nyumbani naachilia moto. Eneo langu la biashara nikikanyaga na uacha moto pale. Eneo la kazini nikikanyaga na uacha moto. Na kanyaga nyoka, na kanyaga nge, na kanyaga wachawi wa kwenye ardhi wote leo na wakanyaga, na wasagasaga kwa jina la Yesu Kristo, na wakanyaga, na wakanyaga jeshi la kuzimu kwenye ardhi, wenye maumbo ya wadudu leo na wakanyaga, leo na wakanyaga wadudu wa kichawi wanaotembea kwenye ardhi popote pale, leo na wakanyaga, mimi na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, na wakanyaga leo. Leo, leo, leo iwe mwisho, mwisho wa mateso ya ardhi. Na ikomesha vita hii, haitoinuka tena ardhi yoyote popote pale. Nakomesha vita hiyo, na kanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na wasagasaga, na wakanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe ardhi wewe ulipokea kitovu changu, leo nakukanyaga kwa damu ya Yesu. Ardhi ilipokea kucha, ulikata kucha zikaweka kwenye ardhi, wanakamata wanakufunga, leo nakanyaga kwa damu ya Yesu. Ile kucha iwe moto kwa damu ya Mwana-Kondoo, ile kucha iwe moto kwa damu ya Yesu Kristo. Na ikumbuke ile damu yako uliyoimwaga pale, ile damu ameshikilia leo, iwe moto, iwe moto, iwe
Kwa damu ya Yesu. Tamka, tamka sasa wewe mwenyewe, tamka wewe mwenyewe unataka nini? Ardhi imesikia, imenyamaza. Tamka wewe unataka nini? Ardhi ifanye nini kwa ajili yako? Sema, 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 sema nayo, semesha, semesha ardhi, semesha, isemeshe, isemeshe. Wewe utafanya biashara, utashika fedha, utainuka, utasafiri nje ya nchi. Semesha ardhi hiyo isikie, watoto watasoma shule na watafaulu. Semesha, semesha. Wao walitamka maneno wakaifunga, na wewe tamka leo, tamka leo, semesha ardhi hiyo. Isemeshe, endelea kuisemesha. Walisema maneno wale, na wewe semesha, utazaa watoto wengi. Semesha ardhi hiyo, utafanya biashara. Semesha, utashika fedha. Semesha, utafanikiwa. Semesha, watoto watasoma shule. Semesha, sema na hiyo, sema nayo, sema nayo, sema na hizi, sema isikie. Hiyo ina kinywa hiyo, inasikia hiyo. Sema nayo, sema nayo, sema nayo, sema nayo, sema nayo, sema nayo, na sema na ardhi hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani kwetu, mahali popote pale naisemesha, mimi nitafanikiwa, nainuka mimi, hamtanizuia popote pale. Sema nayo, sema nayo, sema nayo, sema, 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 sema ardhi ya kwenye kazi yako, kazini kwako, kazini kwako, alipo mume wako, alipo mke wako, alipo watoto wako, semesha ardhi ile. Watoto shuleni wa kwako waelewe, sema nayo, sema inasikia. Ardhi ya shuleni kwa watoto isemeshe, ardhi ya kijijini isemeshe, ardhi ya kazini kwa mume wako isemeshe, ardhi ya kazini kwako isemeshe, ardhi ya nyumbani isemeshe, ardhi ya chumba unacholala isemeshe, isemeshe. Wanakuja wadudu usiku chumbani, wewe semesha, leo hawatapita. Nyie panya hamtapita, nyie paka hamtapita, nyie mende hamtapita, nyie ni viumbe wa rohoni na wasemesha leo. Kuanzia leo hiyo ardhi ni moto, hamtapita hapo, hamtapita hapo, hamtapita hapo. Nasema kila ungo mnaotumia leo hamtapita, hamtovaa ungo kwenye ardhi nyumbani kwangu. Na wasemeshe, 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 wasemeshe kwa damu ya Yesu Kristo. Na wasemesha wachawi wanaokuja na maumbo ya panya, maumbo ya paka, leo hamtokabisa, leo hamtapita na mambo yenu. Na wachoma moto leo, ardhi ile ni moto, nimeigeuza ile moto, hamtapita, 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 hamtapita kwenye ardhi ya nyumbani kwangu. Na igeuza ile moto. Hakuna mapooza tena, hakuna hasara ya biashara, hakuna hasara ya kampuni, hakuna hasara ya taasisi, hakuna hasara yote. Hatima yangu haitokaa kwenye hasara. Nimeikomboa ardhi, nimeikomboa ardhi, nimeitakasa ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Ewe ardhi wewe, sikia sauti ya Bwana kuanzia leo, unyamaze, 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 usinene mabaya juu ya maisha yangu, usinene madeni, usinene hasara, usinene umaskini. Nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu. Nyamaza, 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 nyamaza. Usiongee tena kuhusu maisha yangu, kuhusu uzao wangu, kuhusu watoto wangu, kuhusu biashara. Unyamaze moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Usinene tena kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi Bwana Yesu. Imba wimbo huu kutoka ndani ya moyo wako. Imba wimbo kutoka ndani ya moyo wako.
Unaweza kufanya,
Imba kutoka ndani ya moyo wako, umpatie Mungu sauti yako.
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza ya mambo makubwa zaidi. Yes. Sema tena, unaweza. Wewe Yesu,
Makofi kwa ajili ya ushindi wa Yesu Kristo. Naomba ukae na ushike sadaka yako. Kwenye hiyo sadaka yako, amini ya kwamba kile ulichokiomba mbele za Baba yako wa mbinguni kimemfikia Baba. Ni wewe tu kuweka imani na kusema kile ambacho umekisema kwenye ardhi. Tamka jambo lolote kwenye hiyo sadaka yako. Tamka neno lolote kwa dakika moja, nimekuachia muda. Ikiwa ni ardhi ya kwenye biashara, ikiwa ni ardhi ya nyumbani unapoishi, hiyo umejenga hujajenga, lazima uiangushe ile eneo, hiyo ardhi ikuheshimu na ikuitii kazi zako zote. Wewe unayoona usumbufu kwenye nyumba yako, hiyo sadaka itamkie. Toka ulipoingia nini unaona? Kile unachokiona ndipo utoe hiyo sadaka, mwambie Bwana, natoa sadaka kwa sababu ya jambo hili. Usiwe na haraka kuitoa wala uitamkie maneno. Tamka kwa uaminifu, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ikiwa ni uchumi, ikiwa ni afya, ikiwa ni watoto, ikiwa ni mahusiano yako na familia yako, ikiwa ni maendeleo, ikiwa ni roho ya madeni, ikiwa ni kumaliza nyumba au kujenga nyumba, au kujitambua, tamka kwa imani. Ikiwa ni huduma, ikiwa ni amani, ikiwa ni uzao, ikiwa ni eneo unalofanyia kazi, ikiwa ni sehemu uliyozaliwa, tamka neno juu ya sadaka hiyo. Ikanene nini juu ya ardhi hiyo? Ikiwa kwenye mashamba, lile eneo lina magomvi, muda mwingine unatambua kabisa kwamba Hilo eneo uliwahi kutamkiwa maneno mabaya. Hiyo sadaka futa, itumie kuifutia hayo maneno mabaya kwenye hiyo ardhi. Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii. Baba, hii ni sadaka ya ukombozi wa ardhi wanaoishi na ile ambayo watu kwa baba yao na mama yao. Ninaomba sadaka hii Baba, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa mamlaka yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka hii Baba ikageuke kuwa moto wako wa thamani, ukateketeze kila aina ya laana ya shetani aliyokuwa ameiweka, ikateketeze kila aina ya vifungo vya kuzimu, ikateketeze kila aina ya vifungo ambazo kwa vifungo mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu, kwa mamlaka ya jina lako takatifu Yesu Kristo, kwa mamlaka yako takatifu Yesu Kristo, kwa mamlaka yako takatifu Yesu Kristo. Kila ardhi ilikuwa inazaa mapooza kwa mtu huyu, kila ardhi ambayo ilikuwa inazaa uchafu kwenye familia hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa sadaka hii ikamkomboe kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, ikamkomboe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukakombolewe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukombolewe kwa sadaka hii uliyomtolea Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kombolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kombolewa kwenye ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kombolewa kwa sadaka unayomtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sadaka hiyo kombolewa, kombolewa kwenye hiyo ardhi ambayo kuna zaa mapoza, kwenye hiyo ardhi kuna zaa uchafu, ile kuna zaa madeni, ile kuna zaa uchafu, ile kuna zaa uzinzi, ile kuna zaa balaa na mikosi, ile kuna zaa vyama vya kichawi, kwa damu ya Yesu, kwa sadaka hiyo unapomtolea Bwana, ikaondoshe kila uchafu wa shetani, ikaondoshe kila laana ya familia, ikaondoshe kila magomvi ya uwanja katika jina la Yesu Kristo. Baba, sadaka hiyo ndio anapokutolea akaponywe na akawe huru yeye na familia yake na mji wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtolee Mungu. Karibu mtolee Bwana.
Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho wake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu, anilete ya malaika, Bwana nilinda nitaokoka. Habari njema, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, sina kinyume na shukuru. Mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru. Mwokozi, Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema. Sema kwa sauti, Yesu ndiye oh, Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu. Oh, Yesu ndiye Mali anitwaa, hali na mali anitwaa, mara namuona, mara namuona anifa, nami nangoja, nami nangoja kwa subira, akiniita, akiniita. Nyosha mkono juu, sema habari njema, habari njema. Sema Yesu ndiye
Yesu ndiye
Mwokozi, habari njema.
habari njema, raha yangu.
Oh, Yesu ndiye.
Yesu ndiye,
Punga mkono hewani, sema Yesu ndiye.
Yesu ndiye Mwokozi.
Oh, sema Yesu ndiye
Yesu ndiye.
Mwokozi. Kwa mara mwisho sema Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui ili ajue umemshinda lazima sauti yako aisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna monitor eh? Hamna monitor eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa ajili ya ibada ya jana na leo. Mungu ametuongezea tena siku ya kesho jioni. Piga basi makofi kwa ajili ya Yesu. Wewe hujapata neema. Narudia tena, Mungu ametuongeza na siku nyingine. Na kesho uje na udongo wako. Amen. Kesho uje na nini? Na udongo wako wa ile ardhi unapoishi, hata kama umepanga ile sehemu ya biashara, ile sehemu unayofanyia kazi. Sasa sio ukaenda mbio mbio sehemu ya nyumba ya mtu ukachota ukaonekana, ukaleta vita nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa kesho njoo na udongo. Kesho tunahitimisha. Amen. Wangapi wamenielewa? Mungu akubariki sana. Kesho tutaanza mapema kwenye saa 10. Naomba mjitahidi kuwahi ili tuweze kumaliza kwa wakati. Amen. Ninaomba usimame nikuage. Mwambie mwenzako kesho ni siku ya ukombozi. Kwenye udongo nitakao kuja nao, mwambie, jifunze kusemezana na mwenzio, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusemezana na mwenzako aliye karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kesho ni siku ya ukombozi. Amen. Nyosha mikono yako. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya siku ya leo na siku ya jana. Umenisikia Baba kila niombalo na umenijibu, na ninaamini, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Ninatamka mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Kwenye ardhi ninayoishi, kwenye ardhi ninayoishi, kwenye familia ninayoishi, kwenye familia niliyotokea, mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi Ewe anga, mimi ni mshindi rohoni na mwilini. Ewe ardhi, nimekushinda kuanzia sasa. Jambo baya hautanena, mauti yoyote hautanena, laana yoyote hautanena, maneno yote hautayanena, kila aina ya vifo havitatokea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa maisha yangu yamekuwa ya baraka kwa jina la Yesu. Ile sehemu ninayoishi imebarikiwa, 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 imebarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uzao wangu umebarikiwa, sio uzao wa laana tena, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza ukapita hapa kwa ajili ya mkono wa ulinzi, na Mungu akubariki.
Baba, naomba kuomba. Naomba kuomba kwenye ardhi ya nyumba na Mungu, ardhi ya ndoa yako, ardhi ya ndoa yako. Naomba ukombozi umekwisha kuomba na ikawa ni kwa jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya Mungu. Tunamwaga damu ya Yesu Kristo, ardhi ya ndoa yako. Ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, sikia sauti ya Bwana. Hutakuwa na mamlaka ya kunena laana wala mauti kwa mtu wako wala kwa nyumba yako. Hautana mauti, huna mauti, huna mauti, huna mauti, huna mauti, huna mauti. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akushukuru mama. Ninaomba kwenye ardhi ardhi yote ya magonjwa, ardhi ya magonjwa, ardhi ya magonjwa, ardhi ya kupooza, ardhi ya kupooza, ardhi ya kuinuka, ardhi ya kupooza elimu, haitakuwa Yesu. Na ule kuishia kwa nyumba kutoka kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuabudu
Baba, naomba kuomba, naomba kutumikia kwa Baba, ukaichukua kwa mali yako, ikadumu na Bwana kamwe, wala isimeze wala isiharibike katika jina la Yesu.
e Mungu wangu, na kuabudu
Naomba kuoshwa. Baba, naomba kwa naomba kwa ajili ya kuoshwa.
e Yesu,
Baba, naomba kwa ajili ya kuoshwa. Ardhi ile kwa mimi yote ardhi ya ile ardhi kwa mimi kwa Mungu
wastahili sifa za moyo wangu,
haina mamlaka. Ewe ardhi nyamaza, ewe ardhi nyamaza, ewe ardhi nyamaza, ewe ardhi nyamaza, kwa jina la Yesu Kristo.
na kuabudu uliniumba nikuabudu,
Baba, ardhi ile ardhi kwa kamata haitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu.
na kuabudu
Watu wote
e Mungu wangu,
naomba kwa
na kuabudu
ardhi ile haitakuwa na
e Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Kuanzia sasa yando orama shana rika yama yama shika yama yama kuanzisha kuisha jambo la ardhi ya yote
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
mauti ganga wewe unaona Sofia njoo, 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 Sofia njoo.
mwenye na neema yako
Toka kwenye hiyo ardhi
ni kubwa mno,
Yes. Yes.
inahuisha
Yes. Yes.
roho yangu,
Ardhi ambayo inakuongoza, ile ardhi ambayo inakuongoza kuanzia leo, ina mamlaka ya lango lango la kupata, lango la kupata fedha, lango la kupata fedha.
ninakusifu na
Nakomboa hasara, wewe hasara, wewe hasara, kwa mamlaka ya jina la Bwana kushika, ile mauti kufanikiwa.
na kuinulia mikono yangu neema yako
Baba wa
nainua juu
kwa ajili ya mtoto wako.
mikono yangu
Baba wa maisha ile ardhi ambayo inaenda kukuoza, ile ardhi ambayo inaenda kupata, ile ardhi ambayo inaenda kupanda na kupoteza, ile ardhi ambayo inaenda kuharibu, kukata tamaa, wewe ardhi unaenda kukata tamaa, sikia sauti ya Mungu hapa.
nainua juu, ninakusifu na kushukuru
Achia malango ya kutoka, achia malango ya kutoka, achia malango ya kutoka, achia malango ya kutoka.
na kuinulia mikono yangu juu,
Anapanga jambo lakini alifikie mwisho. Ewe ardhi, sikia sauti ya Bwana. Achia mtu huyu afanikiwe, acha mtu huyu afanye maamuzi, acha mtu huyu afanikiwe, asikuwe mtu wa kusingizia kwa nini Mungu akamfungue.
mikono yangu nainua juu, mikono yangu
Kwa
nainua juu,
ardhi ya kuokoa maisha, nakomboa masaa, nakomboa masaa, nakomboa masaa, nakomboa masaa kwa jina la Yesu, nakomboa masaa
ninakusifu na kushukuru
kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, nakomboa masaa kwenye ardhi, nakomboa maisha, maisha, kwa mamlaka ya Yesu, nakomboa kwenye ardhi, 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 kwa jina la Yesu.
na kuinulia mikono yangu juu, na kuinulia mikono yangu,
Ile ardhi ambayo inaenda mauti, ile ardhi ambayo inaenda watu waliokufa, ambao unaona watu waliokufa, kwa jina la Yesu, naamuru kuachie, naamuru kuachie, naamuru kuachie, naamuru ardhi kuachie, naamuru ardhi mtapike, naamuru ardhi mtapike, naamuru ardhi mtapike, naamuru ardhi mtapike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nakuinulia mikono yangu,
Wewe ardhi, mtapike masa, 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 kwa jina la Yesu, achia masa.
nakuinulia mikono yangu, nakuinulia mikono yangu.
Wewe ardhi, wewe ardhi ya maisha masa, kazi ya masa, kibali cha masa, kuitwa na masa, kazi ya masa, afanikiwe, afanye vitu sababu ya ardhi.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni
Sikia sauti ya Bwana, bomoka, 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 achia kazi zake, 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 achia miradi yake, achia miradi yake, achia miradi yake, achia miradi yake, achia miradi yake.
usiyeshindwa. Mataifa yote
Shama mama, ya mama, ya mama, ya mama, achia miradi yake, achia miradi yake, ewe ardhi, achia miradi yake, achia miradi, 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 achia miradi.
yanakufahamu kuwa wewe ni usiyeshindwa,
Ayo mwanamke mchawi, achia miradi, achia miradi, achia miradi, achia miradi.
usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Ulikuwa umekaa kwenye nyumba yao, umekaa kwenye nyumba yao, kila anachokipanga ulikuwa unawasikiliza. Achia miradi, achia miradi, wewe ardhi, wewe ardhi, achia miradi, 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 achia miradi.
Wewe ni usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Baba kimbia, shida baba kimbia. Huyu anachoma, huyu anachoma,
usiyeshindwa. Wewe ni
huyu anachoma miradi yako, kazi zako
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
walikuwa wanaomba watoto wao na waliangalia kwenye hiyo ardhi ambao watoto wao wanasimamia, ambaye anahangaika na zake, ambaye anataka mimi naye tena.
usiyeshindwa. Wewe ni
Naona watu watatu.
usiyeshindwa,
Achia hiyo kazi, achia hizo kazi zake,
usiyeshindwa,
achia hiyo kazi, achia hiyo kazi,
usiyeshindwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni
Ya mama, masa kukomboa, masa kukomboa, kwa chini yako, kwa chini yako utumie kwenye ardhi, ardhi, na ardhi, nitapika nyota, tapika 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 nyota, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
usiye. Makabila yote yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni
Wewe ardhi
usiyeshindwa,
kila mtu anakwenda sana
usiyeshindwa,
kuagiza kuanzia leo, fungua hatua zako
usiyeshindwa. Wewe ni
kuanzia leo, Na kung'oa ule moyo wa tumbo lako, na ng'oa ule ufahamu wako, na ng'oa na uponyaji wako, na ng'oa kitu chako kile chuma. Ng'oka, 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 achia, achia moyo wake, achia damu yake mnakula, hata damu yake mnakula, hata damu yake mnakula, hata damu yake mnakula, isafishe ili awe dhaifu, ili awe dhaifu.
Wewe ni
Damu ya Yesu iko chini, iko chini. Yes.
usiyeshindwa, wewe ni
Huko ulikotoka, mwache mwache damu ya Yesu. Mwache, mwache damu yake, mwache damu yake, mwache
usiyeshindwa,
mwache,
usiyeshindwa,
kwenye mguu wake wa kushoto, mguu wake
wewe ni
wa kulia.
usiyeshindwa, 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 wewe ni usiyeshindwa. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah,
Njoo. Njoo.
yeah, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah,
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mimi
Bwana, oh
kwa damu ya Yesu
Bwana, hallelujah,
najikomboa kwa damu ya Yesu kwenye ardhi iliyonena nena mapooza kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana, oh
Wewe ardhi, achia miguu yangu, achia ufahamu wangu, achia nyota yangu, achia nguvu zangu, achia nyota yangu, achia amani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana, hallelujah,
Kuanzia leo tumbo langu hamtalichezea tena, tumbo langu hamtalichezea tena, maana nikiingia
oh Bwana, hallelujah, oh Bwana,
nasikia maumivu makali. Wewe ondoka, ondoka tumbo langu kwa jina la Yesu.
oh oh Bwana, hallelujah, nimesogea
Ardhi sukari ya mwana na kuona sukari, una neema, una neema. Ewe sukari, sukari, sukari ya polisi, sukari ya polisi, sikiza neno la Bwana. Inuka, mwache huyu, mwache mama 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 huyu. Ewe sukari, rudi kulipotoka. Ewe sukari, rudi kulipotoka, rudi kulipotoka sukari, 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 rudi kulipotoka kwa Yesu. Mwache mama huyu na kukuona mamlaka na furaha kwa jina la Yesu.
Yesu kwetu ni rafiki
Baba, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, nakukomboa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya Adolfu, maisha yake Baba, ninaomba kumkomboa, ninaomba kumkomboa kwa mamlaka ya Yesu. Adolfu, nakukomboa kutoka kwenye ardhi ya baba yako, nakukomboa kutoka kwenye ardhi ya mama yako kwa mamlaka ya Yesu. Kila kitu kimefungwa kwenye maisha yako Adolfu, nakukomboa kwa mamlaka ya Yesu, nakukomboa ufahamu wako Yesu, nakukomboa ufahamu wako, nakukomboa ufahamu wako, nakukomboa ufahamu wako, nakukomboa ufahamu wako, nakukomboa ufahamu wako Adolfu, nakukomboa maisha yako Adolfu kwa jina la Yesu. Iwe ikiwa nguvu za giza, ikiwa ni ufalme wa giza, uachie ufahamu wako Adolfu, uachie ufahamu wako Yesu. Adolfu komaa, Adolfu tembea, Adolfu tembea kwa jina la Yesu. Adolfu tembea, iwe ardhi ndio imekushikilia, ikuachie Adolfu tembea. Inaamuru ardhi kuachia utembee, ardhi kuachia utembee, kuachia utembee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Baba, asante kwa watoto wako.
Kila
Baba, asante kwa watoto wako. Ardhi kwenye wachawi, ardhi kwenye uganga, zimevua kwa Yesu. Naomba neema ya Kristo ikanene kwa Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya mama, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Naomba damu yako, naomba ikanene mema, naomba ikanene mema, naomba ikanene ardhi, ile kwenye mema ya ardhi, naomba ikanene kwenye ardhi kwa mamlaka ya Yesu. Kila kitu kimeenda kwenye ardhi yako mama, kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako, kwenye mipaka ya ardhi yako, ile damu iliyo kwenye ardhi ile.
Alafu wewe
Ninaomba Baba neema kwenye ardhi ya Mungu iliyokuwa imetengwa na mama, ile ardhi ambayo ilikuwa na makosa, ile ardhi ambayo ilikuwa na laana, kuanzia sasa kutoka baba juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila walikuwa wanataka maisha yako wasikuone tena, wasikuone tena. Na kukomboa kwa Yesu, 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 na kukomboa kwa Yesu. Kwenye ardhi ya uharibifu, walikuwa wanataka uharibifu juu yako, kwa jina la Yesu, wakuachia, wakuachie, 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 wakuachie. Ewe ardhi, ewe ardhi, Mungu anataka baba juu yako, kijana huyu kwa jina la